When we were signing that executive order, we also consulted our legal teams. Mukisikia report vile ilivyoanza hapa, cathine and cathinone are products that have already been declared illegal in Kenya. If they've already been declared illegal in Kenya, that means the Act and regulations of Miraa are the ones that are illegal.
Yes.
Our stand remains that that is the reason why tumepelekwa kotini. And that is why baada ya kesi karibu 10, moja peke yake jaji wa kutoka Embu ndo alosema ya kwa wapatiwe stay order. All the other judges in the whole of Kenya felt otherwise. We stand as governors of the belief that it is in the purview of the county governments to be able to ban a product, because masala ya drugs ni jambo ambalo kwamba haya ya kuweza kuzuia zuia mengine ni ya national government, lakini mambo kama haya ya kuweza kuzuia kuingia, jambo naliona laingia, laingizwa vipi, ladhuru watu wetu. And this conversation, hii conversation ya kuzungumza ya kwa sisi kama watakubali basi watupatie pesa. I want you to understand even regulations. Nieleweni. Regulations ambazo kwamba zilioko ati ya kwa tukubalini lakini watu wasiuze nje ya shule, tukubalini lakini watu wasiuze wapi? Nataka kukupatia hesabu. Mombasa peke yake sasa hivi shule zilioko karibu 300. Putting inspectorate officers katika shule zote 300, pigeni hesabu mishahara ya watu 300 ni ngapi? Na sio kwa hatujazungumza na hao wenye kuuza. Hii report ambayo kwamba imefanywa na Infotrack, it is an independent report. Hili janga laumiza watoto wetu. And if you want to know, tulipokuwa twa sign hii, wengine walisema ya kwa now this is going to be your political suicide. Hii ndio kalamu utakaoweza kuhakikisha umeenda nyumbani 2027. We still appended our signature. Baada ya kuzungumza na kukaa ngangare, now the whole of Kenya is supporting that we need a ban.
Yes.
The conversation should not be at what legal provisions did I have to put the ban, because it is already there in the Narcotics Act ya kwa cathine and cathinone are a substance that are not allowed. The conversation should be that the regulations of Muguka are illegal.
Yes.
And the president has every right. The CS can be able to degazette an irregular regulation. Our stand remains. As governors, our stand remains. Ikiwa tukifika, tukiambiwa ya kwa hapana, zungumzeni mambo ya regulations, then let it be known ya kwa that is not the stand of the governors. That is not our stand. Kama ni kuambiwa ya kwa sijui tengezeni sheria, sisi tuendelea na court case kule, wakati watu wanaendelea na kutengeza hizo sheria. Allow us to be able to fight our battles.
Unatazama Anisa TV.